Government worldwide that is loved by people, even those who overwhelmingly vote for it. Wanapigia kura serikali, after one week wanaanza kuregret. Why? Because the government is like a man in his home. Wewe mwanaume kwa boma yako, hata ufanye namna gani, bibi yako hatawahi kuappreciate until the day you die.
Repeat that. Repeat that. Hata ubebe gongo.
Hata ufanye namna gani, and the government is like a man in his home. Wale ambao hamjaoa hapa hamwezi elewa. Wale ambao wako na mabibi kwa boma, uchukue kila kitu, umeenda mjengo, umeleta pesa yote, umepatia bibi yako.
Kama umekapitia.
Akipata mtu kuuliza, atasema huyo mtu ni mjinga, huyo mtu hata anisaidii.
Wacha weka tu mjinga.
Ile siku nakufa, unaona bibi mwenyewe analia tu, "Ui, mwanangu," na alikuwa anasema wewe ni mtu useless. So we need to understand this thing. And by the way, sisi wale vijana ambao, mimi ni kijana sana, I'm not in 35 years, but I feel sorry for those people who casket elders, wale wazee ati wakwende. Wewe hujui kwamba kesho pia utazeeka. As a youth, hujui kesho pia utazeeka. How will you feel when the young people start saying that you should go, you should go? How will you feel as a person? So even as we fight for change, let us appreciate the small efforts that people, we know that people are suffering. That's a fact. But we should ask ourselves, what have you done at an individual level to change that situation apart from yapping and shouting that Ruto must go? What have you done at an individual level? Kenya, for example, is an agricultural country. We feed by going to the farms. How many of us today here have gone to the farm? Wale wanashout hapo today. No one. No one. Hata tukiuliza for the past one month, no one has stepped on the farm. Yet unataka kukula mara tatu. Hiyo chakula unataka itoka wapi? Itoka wapi? We are the problem in this country. Even before we blame the, yes, we know that the president has failed in one or the other. But sisi ndio tumefail mara ya kwanza. And by understanding this thing, we can now be able to get solutions. Because I have said here time and again that a country has three ways of raising resources to run its budget. Number one is through production. Number two is through borrowing. Number three is through taxation. For the sake of Kenya, sisi hatuna manufacturing yoyote, tunaunda magari kama Japan, kama China, tuko na nini? Hatuna, tunategemea kilimo. Mashamba hapa Nairobi haiko, mashamba iko mashinani. Mimi na wewe na wewe na wewe, wale energetic tumetoroka nyumbani, tumeachia nyanya mwenye ako na arthritis shamba. Wewe unataka kuja Nairobi hapa usimame kwa gate ya mtu pata shilingi 5,000. Hiyo ni upuzi. And yet we want to blame Ruto. Listen, listen. These are bitter facts that we cannot, if we don't change. Hata Ruto akitoka leo leo, tuseme Ruto ametoka. If you and me cannot change, shida zetu hazitaisha. We need to understand these things. Some of us here, kila mtu anataka kuwa na degree, degree, degree here nini nini. No one wants to do technical courses in the universities, in the colleges. Wangapi hapo wamefanya kazi ya plumbing? Kuna wale wamefanya kazi ya plumbing? Hakuna. Kila mtu anataka kufanya degree sijui ati kwa vile uonekane na style kama mimi ujinga hii. I want to tell you for free. Unless we change even our mindset and do the right thing, no one is going to provide solutions for us. Na mimi huwa nasema nikirudia kwamba as a man, in fact as a human being tuko na shida, lakini ukiwa mwanaume uko na shida double. Kwa sababu gani? Our ladies hawa wako na bahati, anasmailia mtu na apendeze na style yake ya kutembea na apate, lakini wewe mwanaume you must work. And I want to tell for free, wakati ya Moi, let me finish Mr. Speaker. Wakati ya Moi kuna wale walikuwa 202, kuna watu walisherekea wakachinja mbuzi, wakasema Moi venye ametoka shida zetu zimeisha. 3 months later.
3 months later, walikuwa na regret kwa nini walichinja mbuzi.
That one was October 26.
Yes. Kibaki akaingia. Wakati Kibaki aliingia, akaleta free primary education. Akaleta vitu vingine, mapikipiki zikakuja. At that time, no one saw what Kibaki was doing. And I want to prove that thing here because in 2007 wale watu walipigia Kibaki overwhelmingly 2007 wakakataa. Ikabidi Kibaki akafanya ukarabati, akaapishwa hapa KICC usiku kwa sababu watu hawakumpigia kura. The same same Kibaki mwenye alikuwa ameleta free primary education. The same same Kibaki mwenye alikuwa ameleta mapikipiki. That time no one saw that. Several years later, saa hii ukiuliza mtu who was the best president in Kenya, mjinga anasema yeye Kibaki. Na wewe alikataliwa 2007. Kibaki ametoka, Uhuru Kenyatta amekuja. Wakati Uhuru Kenyatta amekuwa kwa ofisi, kidogo hii point usikate Mr. Speaker, otherwise uta lose focus. Wakati Uhuru Kenyatta ameingia kwa ofisi, imekuwa juzi, everyone at least now so. Ile ya Moi labda wale wengine hawakuwa wameona. Juzi Uhuru akiwa, watu walikuwa wanasema ni mlevi, sijui nini, namna gani namna gani. No one saw what Uhuru was doing. Today hata kama wengine, lakini at least majority wanasema afadhali Uhuru. Yule walikuwa wanasema ni mlevi. Akijenga expressway, kuna mtu mwingine analalamika kuhusu expressway, ati expressway inamuumiza na hana gari. Hii inalipiwa na watu wa magari. Hii inalipiwa na watu wa magari. Wewe hauna gari, unasema ati expressway inatuumiza. Is that even being fair to yourself? Huyo Uhuru saa hii sasa watu wanaanza kusema afadhali Uhuru. Na juzi juzi walikuwa wanalia anatuumiza. I want to finish by saying huyu Ruto ambaye mnalia mtamtamani akitoka.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Ijek. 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 Weka, weka, weka ndani tumbukize. Tumbukize, rudia. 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 Rudia hapo. Rudia pale.
Rudia, rudia, wewe, rudia. Rudia. I want to say, na nimewaambia watu walilia kuhusu Moi akatoka wakamtamani. Kibaki akatoka wakamtamani. Uhuru amemtoka wakamtamani. Huyu William Ruto ambaye mnalia leo akitoka kwa ofisi baada ya miaka 10 mtamtamani. Kwa sababu whoever that will take over from Ruto will be worse. It doesn't matter who, kama atakuwa nani, it doesn't matter. Kwa sababu maisha ukiendelea kuongeza miaka inakuwa tough. The more you add years, the more life becomes tough. Wewe kama unataka vitu ya bei ya unga ishuke, bei ya sukari ishuke, bei ya nini ishuke, punguza miaka yako. Na kama wewe hutaki kuumia ukikula, wale watu ambao wamelala tu hawaulizi tokens, hawaulizi school fees, hawaulizi kitu yoyote, wako Lang'ata wamekufa. Hapo tuseme tu. Kama unataka kuuliza yoyote. Thank you. Na tuendelee kusema Ruto 10 bila break. Bila break.